Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Hapa nilipo hapa ni Ilboru Melody Pub, ni sehemu ambayo tarehe 1 mwezi wa 5 itafanyika tamasha linalojulikana kama Afro Reggae Night, na tamasha hili lina wasanii kibao akiwemo Eli Hekima, Kukas, P Culture pamoja na Surprise kibao, lakini pia ambao unawaona nyuma yangu bana, pia watakuwepo kwenye tamasha hilo. Hao jamaa wanajulikana kama Rikas Bendi.
Asili yetu, asili yetu, asili yetu. Afrika. Asili yetu, asili yetu, Afrika. Afrika, Afrika. Enough of them have to respect our peace. Tamaduni zetu Afrika. Japo Babylon walileta za kizushi, ila wakushi tutafika.
Brother, mambo vipi?
Safi safi kabisa, nashukuru. Ni mara nyingine tena tumekutana Dekobi.
Mara nyingine tumekutana tarehe 1 mwezi wa 5 Mei Mosi, Rikas Bendi pia nyie ni miongoni mwa wasanii ambao mtakuwepo hapa Melody Pub mkifanya performance kwenye Afro Reggae Night. Mmejiandaje kwa ajili ya tamasha hilo?
Nashukuru sana. Sisi kama Rikas Band siku zote tupo tayari na naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri sana. Tumefanya mazoezi ya kutosha, tuko kambini, tunajifua. Kwa hiyo watu waje wafike, na wasihi watu waje waone mziki mzuri. Itakuwa ni Afro Reggae Night. Kwa hiyo ni mziki ambao kidogo kuna Afrobeat na pia kuna reggae. Kwa hiyo watu waje Melody Pub au Melody Bar Ilboru, wafike mapema, na show hii tunasema itaanza muda saa 12 jioni mpaka late saa 6 usiku ndo tutafunga show. Kwa hiyo tuna mambo mengi na surprise ziko nyingi, wasanii ni wengi watakaoshiriki pamoja na sisi Rikas Band. Kwa hiyo nawasihi watu waje waone, wasikilize mziki mzuri. Yep.
On a même oublié notre culture et notre tradition africaine.
Desturi zetu, mila zetu leo ziko wapi?
Okay, bendi yenu hapa katikati mmehudhuria kwenye matamasha mengi sana ambayo nimeshuhudia performance zenu. Kwa mtu ambaye pia amehudhuria kwenye baadhi ya show hapa nyuma ambazo mmekuwepo mnapiga mziki wa live, hii show itakuwa na utofauti gani na show zenu zilizopita?
Ya, sasa utofauti, watu hawajai kuona Rikas Band ikicheza reggae music. Wameona zaidi mziki wa Afrobeat na sio wote pia waliona baadhi ya nyimbo. Sasa wakiweza kufika hiyo siku wataona performance kubwa zaidi kuliko ile tuliyofanya hapo nyuma, na pia wataona mziki wetu wa reggae uko namna gani, una maadili gani, una viwango gani. Kwa hiyo na wasikose, kama uko Arusha na usikose siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 ambayo ni Mei Mosi, uje uone mziki mzuri kutoka kwa Rikas Band pamoja na wasanii ambao tutashiriki nao kufanya hii show. Yeah.
Brother, mambo vipi?
Ni poa, ni poa.
Kwa majina unajulikana kama nani?
Lukta.
E bana, kwa mtu ambaye ni mgeni Arusha lakini pia pafahamu hapa Ilboru Melody Pub, anafika fikaje hapa?
Hapa Melody Pub unashuka kona Ilboru. Ukishuka kona Ilboru unakuja mpaka njia panda hapo, unaelekea njia ya Ilboru Road. Karibu tu hapo utaikuta hiyo klabu. Ya.
Kiingilio ni bei rahisi sana, shilingi 5,000 tu, alafu unapewa bia moja mkononi.
Ya, Ya.
Kwa mtu ambaye amepanga kumisi kutokuja siku ya tamasha tarehe 1 Mei Mosi, una lipi la kumwambia?
Namuonea huruma sana. Kwa sababu sio kama kiingilio ni 5,000, tayari imeshakuwa 3,000. Sasa 3,000 si fungu la dagaa. Alafu unakuja kufeel mziki mzuri kabisa. Nini tena? Unataka nini? Unajua mziki ni chakula ya roho. Na Rikas Band tunapiga mziki wa rohoni. Na msi kila mtu aje aone hii kitu alafu atapona magonjwa yake. Hivyo, yes man.
E bana Kalumba, pia tubonge kidogo hapa. Kwa upande wako ningependa kujua playlist ya Rikas Band siku hiyo itakuwa kuwaje, labda nyimbo zimepangikaje, kwa sababu brother ameniambia bana itakuwa sio Afrobeat peke yake, lakini pia tutapiga reggae live.
Haina noma mzee Jacobi.
Sasa ile playlist imekaaje?
Say, ile playlist sio mchezo kaka. Yani playlist ilo simama kutokana Itakuwa ni 1 2 by 1 2, yani tunagonga mziki, tunapiga reggae. Yani playlist imesimama kutokana kuna nyimbo tofauti tofauti kama Rikas za reggae ambazo zipo session kwenye reggae. Tunajua kabisa wewe unajua mziki wa reggae, eh?
Lakini bendi yenu sio kwamba ina muda mrefu sana, ni bendi mpya lakini imekuja kwa kasi sana. Ni mnazingatia vitu gani sana mmeonekana mnafanya vizuri na mna kila tamasha sasa likifanyika Arusha lazima muwepo?
Hiyo nafikiri ni kutokana na umoja wetu kama bendi, kukaa kama pamoja na kujitahidi kila kunapoendelea kufanya mazoezi ya kutosha na kuwa na arrangement tofauti tofauti ambazo ndio maana unaona tukifika kwenye show watu wanaweza kuona jamaa, mbona muonekano wao uko tofauti, basi hawa watu tunaweza tukafanya nao kazi. Na ndio hicho kitu ambacho kina watu wakiona Rikas wataona kuna tofauti, ndio maana unaona tunakuja kwa kasi na bado tutakuja kwa kasi sana kaka.
Mbali na nyimbo zenu ambazo mmeshazitoa, pengine labda kwenye performance pale siku ya show, tarajia kutakuwa kuna surprise ya nyimbo mpya tutaishuhudia live kwenye jukwaa?
Yeah, actually kutakuwa kuna nyimbo mpya tofauti tofauti ambazo zile zimerekodiwa, ambazo zitakuwa ni za reggae ambazo ziko. Kuna ndugu yangu Jaffa Dere pia kuna section piga rhythm hapa, kuna ndugu yangu Luta. Kwa hiyo tumejipanga, ni kusema ukweli. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote waje pande hizi za Ilboru, waje wakiingia getini 5,000 wanakwarua bia yao bia yake moja hapo. Watu wana enjoy, wanaangalia mziki mzuri.
E bana, noma sana hiyo. Itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 5. Hiyo tunasemaga Mei Mosi. Hapo unapopaona hapa ni Ilboru, panajulikana kama Melody Pub. Ukifika hapa siku hiyo kutakuwa kuna show kali sana, kutakuwa na wasanii kibao, surprise kibao, Mama si atakuwepo, Rikas Bendi ambao mnawaona hapa, wazee wa kupiga live mziki wa reggae, dance, kila aina ya mziki, lakini pia kutakuwepo kuna Justin Cookers, P Culture, Eli Ekima pamoja na surprise zingine kibao. E bana, Jaffe Dere, inakuwaje mzee?
Lion Sign Rasta we no full. Ni mzuka ni Aman Rasta.
Imetulia?
Yeah man.
Bana, unajisikiaje kuwepo ndani ya Rikas Band?
Ah, ni vibe tu mzee. Arusha wakilisha from Clock Tower. Man full of energy, means and power. Chuga kama Jamaica. Watu wanapenda mziki wa reggae. Chuga kama Jamaica. Watu wana feel dance reggae. Man nimesizi man nimepa. Mapinduzi man kama Mandela. Maujuzi man mambo na star. As a long time I come from far. Smiling face that's full of scar. Rikas Ben fire guitar. We blessing the fire never. You want to say you know Rikas Ben represent reggae dance and traditional team fire bang. Tuko the melody hapa babla.
E bana, noma sana. Sasa tukiwa tunamaliza kabisa, mimi nataka uongee na mashabiki wote wa Rikas Band, lakini pia watu wote wanaokubali mziki mzuri wa hapa town hapa siku ya show bana, waje washuhudie burudani. Najua Arusha hapa kati show zimekuwa chache sana, lakini naona Rikas sasa mmejipanga kuhakikisha kuwa home huku tunakuwa na bendi yetu ambayo itakuwa inatupa burudani kabisa.
Yeah man. Ah, basi bwana A Town Arusha bwana, mimi nimekaa sana hapa, kwa hiyo najua wanapenda mziki gani. Sana sana wanapenda reggae, wanapenda na hip hop. Kwa hiyo watu wengi watakuwepo, lakini pia generation imebadilika, wanapenda muziki tofauti, na Rikas Band tuna mambo mengi. Tunafanya vitu vingi, tunafanya traditional music, tunafanya hip hop kwenye traditional, tunafanya reggae, tunafanya na miondoko mbalimbali. Umeona eh? Kama Afrobeat, unajua Afrobeat imechanganya mambo mengi. Kwa hiyo watu wengi wana hisia tofauti tofauti, tunawaambia kwamba waje wapate hizi hisia za Rikas Band kwa sababu ni kitu ambayo long time wamemiss sana. Unajua A Town hamna entertainment kabisa siku hizi.